Kwa hiyo mimi nitoe rai tu, wakati migogoro hii ikishughulikiwa kwa dhamira ya kuihitimisha, tuendelee kujifunza kwa makosa ya huku nyuma. Wale wanunuzi wa ardhi ya Dodoma tuendelee kuwahimiza, ni vema wanapohitaji ardhi wakaipata kupitia kwa mamlaka za upimaji na upangaji. Mamlaka ya upangaji ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Kwa hiyo tuhimize hili kipekee kabisa lizingatiwe. Lakini pia kwenye ngazi ya familia, hebu tuishi kwa upendo, kwa umoja, kwa masikilizano, lakini pia kwa kuoneana huruma. Iko migogoro ambayo asili yake ni dhuluma kwenye ngazi ya familia. Baba anafariki, wengine wanachukua nafasi hiyo kutaka kumdhulumu mjane na watoto. Wako wengine wanasumbuka hapa kwa sababu hizo. Wako wanaosumbuka kwa sababu yeye ni mmiliki wa asili, amekuja mtu na tai yake akamrubuni, akatumia vibaya elimu na ufahamu wa sekta ya ardhi kutengeneza dhuluma. Kwa hiyo pia niwaombe tuishi kwa hofu ya Mungu, tusaidie wanyonge wasio na uelewa pamoja na wajane, tusiwadhulumu. Huwa naongea mara nyingi, hakuna ambaye amewahi kutajirika kwa kudhulumu watu wengine. Na kwenye imani zingine za dini ikiwemo dini ya Kiislamu, tunafundisha kwenye dini yetu, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Dua hiyo Mungu anaipokea moja kwa moja. Kwa hiyo niwaombe sana tuishi kwa upendo na maridhiano kwenye ngazi ya familia. Lakini la tatu, kwa wataalamu, mimi na imani sio tu mnashughulikia migogoro hii kwa maana ya kuitatua, lakini pia mpate nafasi ya kutoa elimu kwa wananchi wetu namna sahihi ya kupata haki. Wako ambao wanahangaika sana kwa kutokufahamu wafuate njia gani kuidai haki yao ya kumiliki ardhi. Wako ambao wana mgogoro upo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa wakati huo huo upo kwa mkurugenzi, wakati huo uko baraza la kata, wakati huo uko ofisi zaidi ya tano, chama na maeneo na kwingine na kwingine. Na kwingine huko kwenye sehemu za kisheria hususani mabaraza na mahakama, anafanyika maamuzi hakubaliana nayo, badala ya kata rufaa anakwenda kwenye kwa watawala. Kwa hiyo pengine nafikiri mpate nafasi pia ya kutoa elimu namna sahihi ya kufuata ili waweze kupata haki wanazozitafuta. Lakini la mwisho, na mimi nimejifunza hivi karibuni, taasisi kama wataalamu tuendelee kusimamia tofauti ya kinachoitwa haki na miliki. Maana mtu mwingine anaweza kuwa na haki ya kumiliki eneo fulani, lakini kwa kuwa hana hati, kwa hiyo kakaratasi kale kanamfanya anapoteza haki yake. Kwa hiyo tuangalie usahihi wa hao ambao wanaonekana wana hati na wale ambao wana haki. Tafuta balance kwenye jambo hilo, panahitaji pia busara zituongoze. Lakini vinginevyo sisi tuwapongeze Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri na uongozi mzima wa wizara. Sisi tumeona mmetuongezea nguvu. Tunashukuru kwa jitihada mnazozifanya, tuhakikishie mashirikiano na yale ambayo yapo kwenye maeneo yetu tushaye kuyashughulikia huku nyuma, kama yalikuwa na mapungufu. Sisi sio wakamilifu, dhamira yetu ilikuwa ni njema. Mwe pia huru kuturekebisha na kutukosoa, kwa sababu dhamira yetu njema ni kuwahudumia vizuri hao wananchi wanaompenda sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi nisiwachoshe, niwatakie kazi njema, na kama tunahitaji majadiliano, mawasiliano katika baadhi ya maeneo katika kazi inaendelea, tuko tayari pia kuwapa ushirikiano mtakaohitaji, mradi tu kazi hii iwe mafanikio. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi niwaruhusu kazi iweze kuendelea. Asanteni sana.